Kwenye live ya ANKO T siku ya jana, jamaa alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na hili sakata la Rita na Zuchu. Sasa ANKO T siku ya jana aliingia live, niweza kuletea video jamaa akizungumza akimchamba kweli kweli Rita na kumwambia kuwa achane kabisa na Zuchu. Sasa ANKO T bwana hakukomea hapo, jamaa alizungumza vitu vingi sana. Kuna hii video ambayo ANKO T anazungumza kwamba Rita alishawahi mpaka kwenda kwa mume wa Mpare. Ni nani huyo? Billnass. Mpare ni Nandy. Kwamba ANKO T anasema Rita baada ya kuwa amenyimwa kodi na Diamond Platnumz alifunga safari mpaka kwenda kwa mume wa Mpare na kumuomba kodi. Unaona bwana, na Billnass akawa amemwambia, sijui ni Billnass sijui ni nani, tutamsikiza. Akawa amemwambia ANKO T kuhusiana na hiyo issue, na ANKO T akawa amemlipua Rita. Kwa hivyo sio tu kwamba Rita anamsumbua mume wa Zuchu, kwa mujibu sasa wa ANKO T, kwamba sio tu kwamba Rita anamsumbua mume wa Zuchu, bali pia Rita ndo tabia zake hizo za kutoka na mume waume za watu, kwa sababu alishawahi mpaka kwenda kwa Billnass na penyewe akitaka pesa ya kodi. Do, mambo ni mazito kweli kweli, ni muda ndo hautoshi. Sasa nadhani tumsikilize hapa ANKO T, alafu nikusomee hapa maoni ya watu wanasema nini.
Mute ilikuwa tukusugue mpaka ukome. Baadaye ukaja ukapiga simu ukavielezea, ukamchafua mwenzako yule mwingine akablokiwa. Unaikumbuka hii shughuli ninayokuhadisia kwa Mpare kule, si ulijaribu kitu kama hichi? Nikamwambia Mpare, subiri huyo, nipe mimi shughuli tunacheza naye. Sasa ndio tabia yako, tabia yako shuntula shuntula wewe. Kwani una tabia nini mwenetu? Tukianzia hapo, uliifanyaga jazuo moja hiyo kwa udugu wangu ko hivi hivi, tukaja mimi ndo nikasema yeye achana naye huyu anatakaga mambo ya mtandao, ila ni kwa ukamatwa upigwe mpaka ukojoe, ukawagombanisha mtu na rafiki yake, ukawagombanisha huko, ukajifanya unampigia sana, nikamwambia wewe msichana koma kumpokelea simu akome, kama pia naye ndio shughuli zake, ndio tabia zako. Sasa ndio ujue mimi nakujua. Alafu muda na wewe hata watu hawanaga. Sema tu unajichetuaga. Na tukakualika pia na kwenye kibao kata sijui ulikujaje. Hivi wewe ulikujaje kujaje? Maki mimi ndio nilikuwa naalika watu. Ilikuwaje? Tumiwa hiki yo, umefanya hiki yo, unataka uelezee umati kipindi unatongozwa, mbona ukusema kama msemaji wa ukweli? Kipindi huko mnalalana, mbona ukuvisema? Vilivyobuma sasa ulivyoambiwa utanunuliwa gari alikuja, nyumba utalipiwa, ukulipiwa ndio ukaja kuelezea umati. Ndugu yangu, sema na bahati yako ni mzuri kweli, lakini ilikuwa bahati yako ngumu. Bahati yako ya samaki gani sijui anaitwa jamani, mwenye magamba mengi. Kwa hiyo huu ni muda wa kukaa ukarelax ukafanya mambo yako ya maana. Sasa wewe kama mzuri unatakiwa ufanyiwe mambo mazuri, lakini mzuri wa kuzulika hatumtaki kudili naye. Kaseme na waganga wako, kama mganga alikuomba paka mpelekee paka, usije kwa uliombwa mbuzi ukampelekea samaki, mambo yakanuka shombo. Kwa hiyo pole dadangu, lia na waganga wako na bahati zako. Uzuri huo una nzuri ni pesa ndugu yangu. Wewe sio mzuri ila unazulika na mambo mengi, ndio haya mengine yanaokuzuru. Kaseme na vitu vyako vya karibu, fix mambo yako kwanza. Ukiwa unasimama uongee kama mwanamke amesimama hapo. Nukia vizuri, vaa vizuri, kula unavyotakiwa ule, afu acha mambo mengine mengi. Punguza kendebo, wapo wazuri wamekaa kimya hapa ninaposema sasa hivi, hawapo nchini. Wewe bado tupo hapa, eh? Tupo hapa hapa tuna banana mwenetu. Sema na waganga wako.
Kama ambavyo tunatoka kumsikiliza huyu, anasema kwamba huyo bosi wako alivyotafuta kiki kwa Fantana, mbona mlikuwa kimya? So anamwambia ANKO T kwamba mbona Diamond Platnumz alivyotafuta kiki kwa Fantana, mbona walikaa kimya? Huyu akaja akasema kwamba Rita ana tabia mbaya hata kwa Nandy, akacheka kweli kweli. Huyu anasema angetaka angemkubali Mondi kimya kimya, kamkataa lakini bado mnamsema. Huyu anasema kwamba hajatakiwa, mwanaume akimtaka angemtunza kwanza. Huyu anasema ulikuwepo wao wana tabia kwamba ulikuwepo wao wana tabia mbaya. By the way, okay.
Maandika vitu ambavyo kusoma ni kazi kweli. Huyu anasema kwamba we naye kila muda kumzungumzia tu Rita, hebu achana naye bwana wewe. Huyu akaja akasema kwamba huyu Anko T hataki watu wawachezee wateja, hataki watu wawachezee wateja wake. Huyu Anko T hataki watu wawachezee wateja wake. Huyu anasema so true kabisa. Huyu anasema ukute kashalipwa hela huyo na Zuchu ili aje amchambe Rita. Huyu anasema kwamba mbona kama na yeye ana wivu. Huyu akaja akasema kwamba na mimi namuelewa, sasa hivi vita za wateja zinatubeba. Kwamba sasa hivi vita za wateja tunazibeba. So huyu hapa anasema Anko T yeye bwana hataki wateja wake wachezewe kabisa. Huyu anasema kwamba manake nini shuntashula? Shuntashula manake nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba zoa zoa au beba beba. Huyu anasema kwamba huyu ni wa kugongwa tuna Rita huyo. Huyu akaja akasema kwamba sana ikibidi arogwe kabisa. Huyu akaja akasema kuwa nauza unene na shepu maizangu. Huyu anasema kwamba huyu baba sijui maneno anayatoaga wapi jamani, akacheka kweli kweli. Huyu anasema sio baba huyo, huyo sio baba, kwani kafanana na babako? Huyu anasema kwamba hivi huyu ni baba? Anasema huyu sio baba. Watu wamempinga kweli kweli huyu aliyesema eti huyu baba maneno anatoaga wapi? Mimi nimepoteza muda lakini sijamshinda aliyemtahiri huyu jamaa. Huyu anasema kwamba Anko T ananipaga raha sana mimi jamani. Mbona naona blouse iko nusu mgongo unabaki wazi. Huyu anasema kwamba kwa nini ampelekee samaki mganga na yeye. Huyu anasema kwamba unaona wivu kisa bwana wako amemfuata demu wake mwingine. Anasema peleka. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada hapa anacheza pabaya, atachambwa mpaka aseme po. Huyu dada hapa anacheza pabaya, atachambwa mpaka aseme. Kikweli Rita yeye anayakanyaga kwamba anayakanyaga, anajipalia makaa, hata wanaume walio serious watamuogopa kwa hiyo tabia yake mbaya. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Anko T kuwa amemchamba Rita.